Unacheki sasa ushori yako hapa ni MP wa Aldai na anadai kupeleka motion kwa bunge ya kwenda kusema Justin Muturi atolewe mboka juu anasema ati hakuna tabia haidai. Lakini kabla tufike hapo, unajua nimekuwa nikijiuliza kama Justin Muturi ni CS na kulingana na sisi mtu tunajua kama CS yeye ndio serikali, na yeye juzi amefanya press conference akisema anafaa patiwe majibu na serikali. Basi swali ni serikali ni nani? Past the word government ni nini kwa hapo hivyo mbele? Like nani anafaa mpatie majibu juu sielewi. Si unakumbuka zile mood za poem? Ukisikiza mood yenyewe huyu msee alikuwa anabonga nayo kwa hiyo press conference ni mood ya msee alikuwa anataka kuresign, lakini sijui ni kama anaogopa, sijui kama bado anataka kuendelea kupata mshande, lakini nashangaa juu ase wanakwanga wameomoka, mambo yao si maganji, mambo yao ni power, ama anataka kubaki hapo juu ya power. Na sasa kama kuna ngori yenye mkuu ako nayo ni amchuje ama ngoje resign. Juu akimchuja huyu ni msee wa Mount Kenya, na wasee wa Mount Kenya watakuwa zile za wamepigwa. Na ukiangalia Muturi yeye anaweza kuwa hataki kujitoa ndio atolewe akuje mtaani kama king. Unacheki ile design ya Gachagua apige saa homecoming nyingine genje. Na tuseme basi hata afanye hiyo homecoming amekuja. Sasa ataenda side gani, ataenda wapi? Atajoin Gachagua ama atakuja side ya kumpiga? Akikuja side ya kumpiga unajua itakuwa win ya mkuu. Juu sana unajua mkuu anasumbuliwa sana na Gachagua akiwa mtaani solo. So huyo akikuja kumpiga, unajua sasa huyu msee yeye Muturi pia ako na wasee wake kidogo wenye wataweza songa na yeye. Na hiyo sasa unajua itabamba mkuju hapa, shughuli ni divide and rule, divide and rule. Kata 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 hizi shughuli mpaka upate area hata watu wakuwe wengi na mkuu ajiekee kama 5M na kukuwe na watu wengi wenye wanasimama kama hata 10. Aya, tuseme basi hata mkuu amemchuja. Mkuu akimchuja juu kiti sasa imetoka Mount Kenya. Mkuu atarudisha Mount Kenya. Assuming basi hata amerudisha Mount Kenya, atapeana ni Mount Kenya. Tuseme naona wase wanasema ule mtu mwenye ako most likely kupatiwa itakuwa ni Kiraitu Murungi. Juu Kiraitu Murungi juzi ni kama ametoka kwa hideout. Unajua mara mingi ukisikia tu ase wakibonga inakuanga kuna mahali ka transaction kamekwama. Sasa unajua Kiraitu Murungi ni mkuu kwa hivyo side za Meru. So alikuwa anasema ati huko Meru hawapatiwi ma nominations enough za nini za cabinet secretary. Sasa unajua ase wakipatiwa through ma proxy ni lazima atapata tu maganji. Sasa hiyo ndio point yake. Sasa unacheki yeye mwenyewe anaweza fanywa kwa huyo CS. Na akifanywa kwa huyo CS 2027, sababu Ruto atahitaji kuchagua mtu mmoja. Juu sasa unajua Ruto ameprotect sana huyu Kawira Mwangaza. Sasa Ruto atapatia nani hiyo kiti? Ataruka nani? Juu lazima ataruka mtu mmoja. Nani atakuwa gavana wa Meru? Utachikia hapo kidogo ni noma.
Wewe ukiwa minister, Attorney General siku hiyo, kwa nini hukuenda kwa hiyo cabinet useme juu ya hiyo mtoto yako na watoto wengine wa Kenya? Kwa nini hukusema? Ukikuja uchukue hii mambo ya media, ukuje uongee kwa media. Sasa unataka Mkenya afanye nini? Kama wewe cabinet hauwezi ongea huko kwa president, unataka Mkenya afanye nini? Huwezi gonga serikali ukiwa ndani yake. Mimi kama mjumbe, kazi yangu ni kitu inaitwa oversight. Ninakuambia wewe ujiuzulu, na usipojiuzulu mimi nitapeleka motion bunge ya kusensha wewe.